Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibuni tena wapenzi watazamaji wa kipindi chetu hiki cha Tengeneza Moyo Wako kupitia maneno ya wenye akili. Na leo tena kwa mara nyingine bado tunamtazama mwenye akili ambayo ni Sayyidina Abubakar Siddiq, ambaye ni sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na khalifa wa kwanza baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tunayatazama maneno yake yasemayo: wajadna alkarama fi tuqa walghina fi lyaqin washarafa fi tawadhui. Anasema Sayyidina Abubakar kwamba tuliwahi siku moja katika kutafuta tafuta, tunavitafuta vitu vitatu vimejificha wapi? Kila kimoja tugundue chaka lake. Cha kwanza ukarimu, tulikuwa tukitafuta ukarimu umejificha kwenye chaka gani? Lakini tumetafuta pia hata utajiri nao umejificha kupitia kwenye chaka lipi? Lakini tukatafuta utukufu nao pia umejificha kupitia katika chaka gani? Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu anasema wajadna alkarama fi tuqa, katika tafuta tafuta yetu tuliukuta ukarimu umejificha katika chaka linaloitwa uchamungu. Lakini pia walghina fil yaqin, na katika pita pita yetu, sakasaka yetu na tafuta tafuta yetu tukaukuta utajiri nao pia umejificha katika yaqini. Na tukaendelea kusaka cha tatu tukakikuta kimejificha katika tawadhu, ambacho si chengine bali ni utukufu. Utukufu umejificha katika tawadhu. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba kiashiria cha uchamungu wa mtu ni ukarimu wake. Unapomuona mtu mkarimu mkarimu sana, huyo ana viishara vya uchamungu. Lakini pia siri kubwa ya utajiri ipo katika yaqini. Yaqini maana yake nini? Yaqini ni kuamini kile ulicho nacho na kukikubali kile ulicho nacho na kuwa na yakini kwamba hiki ndio kitu pekee ambacho kitanitoa. Yule ambaye aliyekuwa fani yake ni mfanyabiashara, akiamini biashara yake na akaikubali biashara yake, basi kivyovyote biashara yake inaweza ikamsukuma kufika kwenye mafanikio. Yule ambaye aliyekuwa katika nyanja ya taaluma, akiamini kipaji chake cha taaluma pia kinaweza kikamtoa. Kwa namna yoyote ambayo mtu atakuwa amejaliwa kipaji chake, basi aamini kipaji chake hiko ndio utajiri wake. Lakini pia asharaf, utukufu umejificha kwenye tawadhu. Tawadhu maana yake nini? Ili mtu awe mtukufu, maana yake awe katika maisha ya kujiweka kwenye levu ile ya kawaida, asijiweke katika levu ya kutaka kujikweza kweza kwa watu, bali akijishusha ndipo atakapoendelea kupandishwa na mwenyewe mwenye hadhi ya kuwapandisha watu, ambaye si mwingine bali ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anayetafuta utukufu basi chaka lake ni kujishusha, na yule anayetafuta utajiri chaka lake ni kujiamini na kuwa na yakini. Lakini pia anayetafuta ukarimu chaka lake ni ucha Mungu. Shikamana na hivyo vitatu kupitia kwenye machaka yake hayo matatu, bila shaka utakaa mahala unapopataka. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.